Niruhusu leo niende kwenye sehemu nyingine. Maadui wanaolinda mpaka ndo somo la leo. Somo hili litatupeleka kuomba kuondoa maadui wanaolinda mpaka. Maadui wanaolinda mpaka. Kwa mfano, mpaka ni uzio wa himaya yako, sehemu yako ya kujidai, sehemu ambayo mwisho wa cheo chako, mwisho wa mali zako, ndio inaitwa mpaka, mwisho wa heshima yako inapoishia. Sasa wapo maadui wanaolinda mpaka au walio katika mpaka. Hawa maadui wanafanya nini? Maadui walio katika mpaka kazi yao ni kuhakikisha hauvuki, unakaa eneo lile lile. Na maadui hawa wanawezekana wakawa wanakujia kwa njia ya kawaida ya kimwili, yaani wanaweza kutumia watu na vitu vingine, lakini wapo pia wasioonekana kabisa. Mimi ninachotakiwa ujue kibiblia, na tutaangalia kwa undani hapa, mpaka wako kwa nini uvuki. Mimi nazungumza na yule ambaye havuki. No matter how you try, ile biashara uvuki. Haijalishi unavyojitahidi kuomba, mamlaka yako ya kiroho haivuki, uwezo wako hauvuki. Nini kinachosababisha? Kinachosababisha hapa, so kwenye mpaka ambao umekuzingira usivuke na usiendelee, huwa kuna maadui wanaolinda mpaka na wamepewa amri, hakikisha fulani avuki, hakikisha fulani atoki. Haijalishi unavyojitahidi kiasi gani, wapo maadui wako kwenye mpaka kwa mujibu wa maandiko. Sasa angalia Biblia inavyosema, kitabu kile cha Kutoka 34:24.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako, hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
Rudia tena, utakuta Mungu anasema kuna watu kwenye mpaka pale. Biblia inasema kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kupanua nini? Na kupanua mipaka yako. Kwa nini anatupa nje? Wao watu wanaotupa nje walikuwa wapi? Oh my God, let me try here. Anasema kuna watu watawatupa nje. Biblia inasema ndipo mipaka inafanyaje? Wale waliokuwepo walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanazuia mipaka. Mipaka isipanuliwe, mipaka isisogezwe, mipaka isiongezeke.
Yes. Yes.
Na kama Israeli alipewa eneo alafu mipaka ina watu wanaozuia, maana yake ni kwamba hawakutakiwa kuextend, hawakutakiwa miliki yao kuongezeka.
Yes.
Na kumbuka, unapoongeza ardhi unaongeza eneo la utawala, unaongeza eneo.
Yes.
Kama ni madini ulikuwa nayo kidogo, yanaongezeka kuwa mengi upande wa pili.
Yes.
Kama mto mlikuwa mnashare mto unagawanywa na boundary, mkienda eneo jingine maana yake mto unaumiliki wote.
Amen.
Ndio maana kuambia mipaka ikiongezwa, maana yake hata miliki na pesa na utawala unaongezeka.
Yes. Amen.
Sasa Biblia inasema nitawatoa walio katika mipaka yako. Hebu tusome wote. Kwa kuwa 1 2 3 kwa nguvu. Na kupanua mipaka yako, wala hapana mtu yoyote atakayetamani nchi yako. Ishia kwanza hapo. Mimi nataka niseme hivi, sitaki yoyote wa kukuzuia.
Oh yes.
Yes.
Okay. Biblia inazungumza katika wingi na umoja. Kitu cha kwanza Biblia inasema nitawatoa mataifa, maana yake ni wengi. Okay, angalia. Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa, nitazitupa. Anatumia neno nitazitupa, maana yake ni mataifa mengi. Nitazitupa nje taifa zitoke mipakani. Lakini ana conclude kwa kusema hakuna hata mtu mmoja, maana achana neno taifa, hata mtu, a single person haruhusiwi kukaa pale na kukuwekea uzibe.
Yes.
Yes.
I don't care ni bosi,
Oh yes. Yes.
Yes.
I don't care ni kiongozi kwenye ofisi, I don't care ni nani kwenye taasisi.
Oh, yes.
Yes.
Kama mtu anakuzuia usiende juu,
Yes.
Yes.
Biblia inasema atatupwa nje.
Yes.
Nyosha mkono sema atupwe nje.
Atupwe
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje. Yes.
So Biblia inasema hayo mataifa nitayatoa. Am I speaking to somebody here?
Oh yes.
Nitayatoa kwenye mpaka kwa sababu nina mpango niongeze mpaka wako. Ukamiliki mazao zaidi, ukalime zaidi, ukafaidi zaidi, madini yako yaongezeke zaidi, nitaongeza na misitu yako.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna walio katika mpaka.
Yes.
Mungu anasema mimi nitawatupa nje.
Nje.
Lakini pia sio tu mataifa, hata mtu mmoja mmoja, hata mmoja mmoja mwenye kiherehere, mmoja mmoja huyo mwenye wivu, mmoja mmoja huyo asiyekupenda, mmoja mmoja huyo aliye mchawi, Biblia inasema hataweza kusimama, hataweza kusimama.
Yes.
Ndio maana nimeita kwenye maombi haya, maombi haya ya kupanua mipaka.
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Mipaka ipanuliwe hivi hivi, lazima adui achie mpaka wako.
Oh, yes. Yes.
Sijajua ni nani aliyesimama Sijui ni pepo gani aliyesimama, ni mchawi gani aliyesimama akasema huyu haolewi, akasema huyu hazai, akasema huyu haajiriwi,
Mm. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Yes.
Oh, yes.
akasema huyu hapati cheo, akasema huyu hawezi kusafiri, huyu hawezi kupata visa,
Yes. Yes.
Yes.
huyu hapati promotion, huyu aliyesimama aliyesema atatupwa nje, piga kelele atupwe nje.
Yes. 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 Tupwe nje.
Haya sio mahubiri hapa, ninakuombea.
Yes. Yes.
Haya sio mahubiri, haya ni maombi.
Oh, yes. I receive.
Piga kelele watupwe nje.
Watupwe nje.
Come on, keti.
Yes.
So rudisha andiko. Rudisha andiko.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako.
Yes. Aha. Napenda hapo. Yoyote manake, yoyote, listen. Inawezekana wewe unakwamishwa na huyu tu.
Yes.
Unajua kuna watu wengine hapa, huyo mmoja tu akikaa kando, promotion hiyo hapo.
Yes.
Yes, I receive.
Huyo mmoja akikaa kando, hiyo bidhaa unauza.
I receive.
Inawezekana ni mtu ambaye anaonekana au ambaye ni invisible, haonekani. I don't care.
Yes.
Either visible or invisible forces, I command them out of your life. Out of your life.
Out.
Out of your life. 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 Out of your life.
Yes, watupwe nje.
Keti. I don't care ni mmoja. Biblia actually inatuambia wanaweza kuwepo mataifa. Neno mataifa pale inawakilisha wengi. Alafu baadaye Biblia inashuka chini na breakdown, nasema no, no, hata mmoja. Mimi kuna watu wengine ambao you can't make it. There is somebody somewhere. Anawezekana anaonekana ama haonekani.
Yes.
Inawezekana na kufuatilia, inawezekana ni mzimu. Kila unapoenda na kufuatilia nyuma. Come on, fire, fire, fire. We came here to pray.
Yes.
We came here to pray. Somebody shout fire.
Fire.
Masuvi anatos kabaya.
Yes, yes.
Keti. Hatukuja kwenye hizi siku za semina kufundishwa kama semina zingine. Hii ni semina ya maombi.
Yes.
Sema, oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my square.
Oh Lord, enlarge my square.
Enlarge my square.
Enlarge my square.
Oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my territory.
Eneo lako lisogezwe. Eneo lako liongezeke.
Yes, I receive.
Lakini linaongezwaje?
Yes.
Hakutakuwa na mataifa watakaozuia mipaka yako, kwa maana Bwana atawatupa nje.
Yes.
Na hata mtu mwingine yoyote, aidha unamjua yoyote, manake unamjua ama umjui, unamdhania ama umdhanii, unamuona ama umuoni.
Yes. Hapo anatupwa nje. Yes, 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 yes.
So hatuko hapa, sitaki uje hapa kama umekuja kuhudhuria ibada hivi. No, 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 umekuja kufanya vita leo.
Yes.
Come on, are you ready?
Yes, we are ready, Apostle.
Jesus.
That's my boy.
Jesus.
My boy.
That's my boss. Jesus.
That's
That's my boy.